Watahiniwa wa darasa la nane na kidato cha nne katika shule zilizoko eneo la Ngariama Kusini katika kaunti ya Kirinyaga wanahofu kuwa huenda wakataabika kufanya mtihani wa kitaifa kutokana na mvua kubwa iliyoharibu barabara.
Shule saba zimeathirika. Tupate taarifa hiyo.
Katika mto huu wa msimu katika eneo la Ngariama, wakazi wa hapa wanatafakari jinsi ya kuuvuka. Miongoni mwa waliokwama ni wanafunzi, na wanapovuka huwa wameshikana ili kujipa moyo. Baadhi ya wazazi waliwabeba watoto mgongoni. Waliojaribu kuvuka mto kwa kutumia pikipiki walilazimika kukatiza safari yao baada ya kukwama. Taswira hii sasa imewatia hofu wazazi pamoja na watahiniwa watakaoanza mtihani wa kitaifa wiki ijayo.
Leo nilikuwa nimekuja kusaidia mtoto wangu avuke mto, sikuweza. Sasa nikashindwa. Sasa kwa siku ya mtihani nao nitafanya nini? Au itakuwa namna gani?
Mtoto tumeacha nyumbani, tuwapelekee unga, sasa hatuna unga, tutafanya nini?
Tungeomba serikali ya kaunti itujengee daraja hapa kwa haraka iwezekanavyo.
Kama haitawezekana watoto waweze kufika shule, wanaweza patia watoto senta moja ya kufanyia mtihani yenye itakuwa ng'ambo hii ingine.
Shule saba katika eneo hili la Ngariama zimeathirika kutokana na mafuriko. Kulingana na wazazi, iwapo kutaendelea kunyesha basi huenda baadhi ya watahiniwa watakosa kufanya mtihani. Baadhi ya shule ambazo wanafunzi walishindwa kufika leo ni shule za msingi za Ikulungu, Mwatuini, Itangi, Rupingazi na Gold katika eneo la Mwea. Na katika kaunti ya Wajir, watoto wanne wamekufa maji baada ya kusombwa na mafuriko. Vifo hivyo vimeongeza idadi waliopoteza maisha kutokana na mafuriko kuwa sita katika kaunti hiyo katika muda wa wiki moja. Watoto hao wanne walikuwa wakicheza wakati mafuriko ya ghafla yalipowasomba. Inaaminika kuwa mafuriko yalitoka kwenye milima ya nchi jirani ya Ethiopia. Miili yao ilipatikana. Shule sita katika kaunti za Wajir zimeathiriwa na mafuriko. Barabara inayoenda katika kituo cha polisi cha Buna na hospitali ya Bute imeharibika. Baadhi ya wakaazi wameshindwa kutoka kwenye maboma yao kutokana na kujaa maji, na maafisa wa kaunti walikuwa na wakati mgumu kuwafikia wale wanaohitaji usaidizi. Mvua kubwa inazidi kunyesha eneo la kaskazini mwa Kenya na imesababisha vifo, kuharibika kwa mali yenye thamani isiyojulikana pamoja na kutatiza mfumo wa uchukuzi katika baadhi ya vijiji.